Siamini macho yangu. Tangu nizaliwe, tangu hiki kilinge kianzishwe, sijawahi kutembelewa na mtu mkubwa kama wewe, mfalme mtukufu Bokassa. Leo umenitembelea kilingeni kwangu. Mbona ananitolea macho alafu ananiangalia kwa hasira sana? Karibu sana Bokassa, jisikie upo nyumbani. Hey, see. Hivi unajua wewe mzee Msegena, mfalme Bokassa ambaye huheshimiwa na vizazi kwa vizazi, wewe unamuona kama bibi yako? Unamuona kama makalio ya bibi yako yaliyopauka? Ehe, haswa hivyo hivyo. Hujabwabwaja, ni kweli. Mfalme Bokassa mimi namuona kama makalio ya bibi yangu yaliyopauka. Bokassa, wewe kwangu ni kama ishatakodimwe tu. Hauna cha kunifanya. Na mimi nishatoroka. Nilikuwa nashangaa eti kwamba wewe uninyonge mimi mbele ya wanakijiji. Labda sio mimi mzee Msegena, katili la enzi na enzi. Kwani we historia yangu huna? Da, aisee. Hongera sana bwana Msegena. Unajua kuongea ufila. Ufila tu. Ah bwana, unauweza. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Siwezi kudhalilika mbele ya wanakijiji kwa sababu ya wewe mtu mmoja tu. Siwezi kuonekana kama mimi ni mfalme mwehu ambaye natoa ahadi za kumnyonga mtu mbele ya wanakijiji halafu nashindwa. Nionekane ni dhaifu kiasi hicho kwamba wewe nashindwa kukuadhibu au na kuogopa. Hilo swala haliwezekani. Hapa unavyoniona siko peke yangu. Askari wamezingira hiki kilinge chako. Kwa hiyo bwana wewe, nimekufuata nikurudishe kule nikakunyonge hadharani mbele ya wanakijiji. Hivi Bokassa, bado umeng'ang'ania tu unataka kunimaliza mimi mbele ya wanakijiji? Mimi siku zangu za kuondoka ulimwenguni bado hazijafika. Wewe unataka kulazimisha kunimaliza wewe kama nani? Wewe ni Mungu? Hebu acha ujinga bwana wewe. Mimi nimekwambia siwezi kuuawa mbele ya wanakijiji. Na wewe huwezi kunimaliza mimi hata siku moja. Wewe unanipangiaje mimi siku ya kuondoka duniani bwana? Wewe mwehu nini wewe? Sasa mimi nikuombe kitu kimoja kwa usalama wako. Naomba uondoke kilingeni kwangu. Mimi Bokassa niondoke hapa bila wewe? Labda niwe sijatailiwa au niwe hanisi, lakini siwezi kuondoka hapa kilingeni kwako bila wewe mzee Msegena. Lazima niondoke na wewe, nikupeleke kwenye kasiri yangu, adhabu ikaendelee. Alo. Bwa mgosi king'ang'anizi huyu Bokassa. Hivi unajua nikirudi tena kwenye kasiri yako mimi nitakudhalilisha zaidi ya hapa. Ni heri uniache tu na maisha yangu. Nikirudi tena kwenye kasiri yako nitafanya mambo makubwa zaidi ya haya. Naweza nikaondoka hata na mke wako Bi Kachala. Okay, sawa, hakuna shida. Mimi nafahamu mbona wewe na Bi Kachala ni kitu kimoja. Hata njama za wewe kutoroka pale kwenye selo ulizipanga wewe na Bi Kachala. Ndio maana nimemtia selo. Sasa kama unamtaka basi mtakufa pamoja, lakini leo lazima niondoke na wewe hapa. Ko? Hivi mdive vodikulonga ufuzidi. Mnalisikia libokasa linavyoongea ushuzi? Eti mimi njama ya kutoroka selo nimeipanga na Bi Kachala. Kwa uwezo gani aliokuwa nao yule mama? Hawezi kunisaidia kwa lolote mimi. Kwanza yule ungejua kwamba ananichukia. Hakuna mwanamke anayenichukia hapa kijijini zaidi ya Bi Kachala. Hata wewe huna chuki hizo. Bi Kachala hawezi kunisaidia mimi kwa lolote. Alafu kwanza usinishushie heshima. Mimi ni mwanaume najikubali ngangari, siwezi kusaidiwa na mwanamke kutoroka. We mwehu nini? Aise, usinitukane mzee Msegena. Mimi ni mtukufu mfalme naheshimika. Naomba usinitukane, tuheshimiane. Wewe Bokassa, usijikaze sana bwana. Unaongea unajikaza, usije ukatushula hapa. Oh, oh. Unajua baba yako yule ambaye amekuachia kiti cha kifalme, mzee Mungu amrehemu huko mbele ahela, yule alikuwa rafiki yangu sana.
Unajua alianzisha urafiki na mimi kwa sababu gani? Anajua mimi ni katili bwambwalu, ukinchokonoa ukaja kwenye ngo zangu nitadili na wewe vizuri. Sasa wewe bwana mdogo, naona unajaa tu, we hauogopi? Aha, mzee Msegena, sasa nikwambie kitu kimoja. Utawala wa baba yangu ni tofauti na wa kwangu. Kama baba yangu alikuwa na kuogopa, sijui alikuwa rafiki yako, mimi sio rafiki yako. Lazima nikupe adhabu kwa kile ambacho umekifanya na hiki unachoendelea kukifanya. Lazima ukanyongwe Msegena. Haiwezekani. Siwezi kukuacha hai wewe. Lazima nikupoteze. Askari! Askari!
Abe.
Hebu zameni ndina mumkamate mzee Msegena.
Ko jamani, ndio maana nashangaa ujue, mbona kasri imepoa hivi? Sisikii kelele, hakuna heka heka tena, hakuna vurugu. Kumbe bwana wamekutia selo, mtukufu Malkia. Imekuwaje tena hadi wewe unatiwa selo? Kumbe aka nako sometime ni kafara eh? Wewe kwanza nani kakwambia uje huku? Eh? Unajisahau Bikachala. Mimi ni Malkia, mimi ni mtukufu Malkia, mke pendwa wa mfalme Bokasa. Nina haki ya kutembea popote pale kwenye hii kasri, popote natembea. Sasa kwa nini unaniuliza nani kakwambia uje huku? Ina maana mimi sina haki ya kuja kupita huku? Napita popote pale. Nimepita hapa bahati mbaya nikakuona, kumbe wamekuficha huku, wamekuloki. Imekuwaje? Wewe kama ni umalaya wako huo na ushambenga utakushinda. Utakushinda kabisa kwenye hii kasri. Hebu niache kwanza huko. Mbona makasiriko tena jamani, wakati mimi nimekuuliza kwa upole kabisa. Halafu nikwambie shoga yangu, kumbe nimepata historia yako inasikitisha, inachekesha. Kumbe wewe zamani ulikuwa mke halali kabisa wa mjomba Nchumali, ukamkimbia mumeo, ukaja kuolewa na Bokasa, kuja kuimwaganya huku kwa Bokasa. Ndio maana nashangaa Bokasa mbona hana mapenzi ya dhati kabisa na wewe, hadi inafika mahali anakutia selo. Kweli mwanaume ambaye anakupenda amekuoa mke wake hawezi kumtia selo kama hivi. Wewe hupendwi jamani, unachekesha we bibi. We dogo wewe, wewe dogo wewe, usitake kunifukunyula, usinifukunyule, nitakumaliza vibaya wewe. Kwanza nani kakwambia hizo historia za uongo? Hizi sio za kuambiwa tena Bi Kachala. Mbona kila mwanakijiji anajua? Watu wote ambao wapo ndani ya mipaka ya kasri ya Bokasa wanafahamu kwamba wewe zamani ulikuwa ni wa mjomba Nchumali, tena umeolewa kwa ndoa kabisa, ametoa na mahari, lakini umemtoroka bwana wako ukaja kuolewa na Bokasa. Ndio maana Bokasa hana mapenzi ya dhati na wewe, amekutia selo. Wewe ni kama kiroba tu cha sembe, takataka kupitiliza. Mafala wenzio na hao wapumbavu wenzio huko huko, mafala nyie. Askari! Askari! Njoo utoe hii takataka. Ko?
I say, askari, mbona hamvamii kilinge? Askari!
Abe.
Halafu mbona anaitika mtu mmoja tu? Hivi askari wapo hapo nje kweli? Yes, Bokasa kudia ubanike. Huyo kijana mwenyewe anaitika, huyo ni kijana wangu. Hakuna askari hapo, wananifahamu vizuri mzee Msegena. Hawezi kusogelea mtu yoyote kwenye kilinge changu mimi. Haiwezekani. We mwehu nini? Nimebeba askari wangu wote, nimekuja nao hapa kilingeni kwako. Usiniambie kwamba eti hakuna askari hapo nje wakati nimeongozana nao mguu kwa mguu hadi hapa. Askari!
Abe.
Ingieni mvamie kilinge, nimetoa amri. Bokasa bwana, unamaliza sauti yako bure tu. Hakuna askari hapo. Eti hapo nje kuna askari kweli?
Aku wameenda nyumbani.
Umesikia?